That Wakenya tukielekea 2027 tusiangalie kabila. Ile kitu inatukosi ni kabila. Na wale watu wa juu wanakuja wanatugawanya kimakabila. Wanatukumbusha nyinyi ni Waluhya, nyinyi ni Wajaluo, nyinyi ni Wakisii. And I'm also asking you Kenyans that tuache kuisolate jamii ya Wajaluo. Kwa sababu kuna watu wengine wanatusitusi Wajaluo. You are isolating the Luos from the rest of Kenyans. We must win this war together, Luos included. Luos are suffering like any other Kenyan. Na Ruto akienda kwa Wajaluo usikasirikie Mjaluo. Akienda kwa Waluhya usikasirikie Mluhya. Ruto akienda kwa Wakikuyu usikasirikie Mkikuyu. Don't isolate Luos. We must be together in this war. If you isolate Luos kwa tusitusi, we shall not win this war. We must be together. I'm telling you Kenyans, let us be together. Hii sio vita ya makabila against kabila. Hii ni vita against bad governance. Our enemy is one, Dr. William Samoei Ruto. And I cannot fear to say this. That is our only, only enemy. Our enemy is not the Kalenjin community. It is not the Luo community. It is not the Kikuyu community. We are fighting one thing only, bad governance. Kwa sababu nikimaliza nasema hii finance bill ambayo inakuja, wengi ambao mnafikiria hii finance bill ndio mzuri. Hii finance bill ni ile 24 2024, ni lugha imebadilishwa. Sisemi propaganda, nimeisoma. Sisemi propaganda. Wanaenda kubadilisha the Tax Procedures Act. Tax Procedures Act will be amended in order to allow KRA to infringe on your M-Pesa. That is against Article 31 of our Constitution ambayo inasema kwamba every citizen has got a right to privacy. Wanaenda kubadilisha third schedule of the Tax Procedures Act. Zile vitu ambazo zilikuwa ziliwekwa kwa category ya zero rated ziwezi kupigwa ushuru. Uhuru aliziweka zero rated, farm inputs and basics. Uhuru akaziweka zero rated, haziwezi pigwa ushuru. Hawa wanaenda kubadilisha ku amend third schedule, wachukue hizo bidhaa waziweke kwa exempted category. Exempted means they can be imposed a tax at any time. Wanaenda kubadilisha tax procedures section 2 and 5 so that they can tax digital lending. Hii tuloan mnachukua kwa mitandao 1,000, 2,000, unalipa after 7 days, unalipa after one month. Wanaenda kupiga tax. Wakipiga tax, hao watu watapandisha interest, hutaweza kukopa. Ruto amekuwa akihubiri financial inclusivity, yet he is fighting financial inclusivity. Ukikosa kukopa, which means huwezi tena. Kwa hivyo hii finance bill tunataka kuwaambia chairman wa finance committee Kimani Kuria asifanye ile mchezo alifanya last year mpaka nyumba yake ikachomwa. Akuwe very careful, kwa sababu mimi naona kama wembe ni ule ule. Wabunge wasikize maoni ya wananchi na waiweke maanani. Hiyo finance bill yote sio mbaya, kuna sections za utata ambazo zinafaa zirekebishwe, zinafaa zirekebishwe ndio hiyo finance bill ipitishwe. Zisiporekebishwa tena Ruto hata isign, he will not sign it, kwa sababu hawa wabunge waliacha kurepresent wananchi, wana represent Ruto. Saa hizi kuna hii pesa ya road maintenance levy, road maintenance levy 10 billion, badala wabunge wapigane iende kwa counties itengeneze barabara za counties, wanapigana Ruto abaki na hiyo pesa 10 billion road maintenance levy. So in conclusion, I'm saying, fellow Kenyans, I would have said much because there are very many people to speak, and in the interest of time, I want to conclude by saying that there is a Bible verse which says, when the righteous are in power, the people rejoice. Kenyans, we are not rejoicing because sinful people are in power. Thank you.
Thank you very much, Kiberenge.
Amen.